Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Taarifa kubwa kwa sasa kwenye upande wa burudani kwa nchini Marekani over the weekend ilikuwa ikimhusisha Ne-Yo pamoja na aliyekuwa mke Renee, ambaye yamekwisha kuthibitisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari amekwisha kuachana na mwanamuziki huyo, na hii ni kutokana tu na baadhi ya vitu kutokuwa sawa kwenye mahusiano yao kama mume na mke, na hii ikisababishwa zaidi na Ne-Yo kuchepuka, ni kutokuwa royal kwenye mahusiano yao, kuchepuka na wanawake mbalimbali. Na kwenye maelezo ambayo aliyathibitisha Renee kwenye ukurasa wake wa Instagram, alisema amekuwa kwenye mahusiano na mwanamuziki huyu kwa miaka 8 ambayo yote ilikuwa ni ya uongo tu, yani kuteswa, kuumizwa kimahusiano kama hivi, kwa jamaa kuchepuka na wanawake mbalimbali, tena kwa kufanya nao mapenzi bila kutumia kinga. Na kwenye maelezo mengine akasema kwamba kwa sasa ameuchagua ukurasa mwingine kabisa kuishi yeye kama yeye, kufocus yeye pamoja na maisha yake na kuwa mtu mwenye furaha, tofauti na ambavyo imezoeleka kuwa baada ya kuwa na jamaa huyu ambaye waliamua kufunga ndoa mapema mwaka huu baada ya kuachana kwa miaka miwili iliyopita. Na kwenye mahusiano yao tayari amekwisha kufanikiwa kupata watoto watatu, Shafa Junior mwenye umri wa miaka 6 pamoja na Roman mwenye umri wa miaka 3, ambao hawa ni watoto wa kiume, na mtoto wa tatu ni ambaye alimpata mwaka jana, na mwaka mmoja tu kwa sasa anaitwa Isabella, ni mtoto wa kike. Na ukumbuke pia mwimbaji Ne-Yo, ukiachana hao watoto watatu, tayari alikuwa na watoto wengine wawili ambao aliwapata kwenye mahusiano ya nyuma. Ex wake anaitwa Monyetta Shaw, ambao walipata watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni wa kike anaitwa Marvin mwenye umri wa miaka 11, na mtoto mwingine ni wa pili anaitwa Mason mwenye umri wa miaka 10, huyu ni wa kiume. Sasa kutokana na hiki ambacho amekiweka wazi Renee kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata reaction ya Ne-Yo kwenda kulike maneno makali ambayo aliyazungumza mrembo huyu, ikiwemo kusema kwamba kwa sasa hataki tena kuhusishwa ni kutumia videos kama sehemu ya uthibitisho, ikimuonesha the way ambavyo huyu jamaa amekuwa akihook up na warembo mbalimbali. Ne-Yo kupitia Twitter ameamua pia naye kureact, ambapo alikuja kuandika hivi: kwa ajili ya faragha ya watoto wetu pamoja na familia, tutaendelea kulipambania hili bila kumhusisha mtu yoyote, hapa akimaanisha kwamba kutokuliweka public kama ambavyo mkewe huyu amefanya, yani kutangaza kwamba tayari amekwisha kuachana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kuendelea kwa kusema hivi: mambo ya mtu binafsi hayapaswi kuelezwa kwenye public, na kisha kuomba watu kuonesha heshima kwake, lakini pia kwa familia yake katika kipindi hiki. Hii ndio reaction ya Ne-Yo pamoja na mkewe huyu ambaye way back walifunga ndoa lakini wakaachana, na kwa mwaka huu pia wakaamua kufunga ndoa kwa mara ya pili, na ndoa ambayo ilikuwa ni hali sana ambao walifanya huko Las Vegas, mahudhurio ya watu, lakini pia keki, maua na vitu vingine tu vya ufahari kama sehemu ya reunion ya wawili hao ambao kwa sasa tayari kila mmoja amekwisha kuzishika 50 zake. Hii hapa ni SNS Mini Gen.